Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo ku kwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa na kuleta mshtuko mkubwa haswa katika taifa la Kenya. Habari hii ni gani? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Ruto's Victims Compensation Panel suspends operations awaiting directions from court. Kuna jopo liliweza kuundwa na Rais William Ruto ili kushughulikia fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, wengine kuathirika kupitia maandamano haswa mwaka jana. Vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana na kuna baadhi ya familia zilizoweza kuathirika na hata uchaguzi uliopita mwaka 2022. Baada ya Rais William Ruto kuunda jopo ambalo linaongozwa na Profesa Makau Mutua akisaidiwa na Faith Odhiambo ambaye ni rais wa chama cha mawakili LSK humu nchini, Mkenya mmoja akafika katika mahakama na akapinga shughuli hiyo kwa sababu alikuwa anaomba maswali ni kivipi jopo hili liliweza kuundwa. Ikabidi mahakama isitishe shughuli hiyo kidogo. Lakini sasa Profesa Makau Mutua ambaye alikuwa anasimamia jopo hili naye amenguruma kwa kusema ya kwamba wamesimamisha shughuli zote ambazo walikuwa wameanzisha za kutoa fidia kwa waathiriwa humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote mpya katika mtandao wetu utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa baada ya Profesa Makau Mutua kunguruma na kusema ya kwamba shughuli hizo za kutoa fidia zimeweza kusimamishwa hadi kesi ile imekamilika wazi, kumaanisha wale ambao walikuwa wanachama 15 katika jopo lile hawana kazi ya kufanya sasa hivi, imefutiliwa mbali hadi kesi iweze kuamuliwa. Kumaanisha lile jopo ambalo liliundwa na Rais William Ruto ni mshtuko kwa Ikulu kwa sababu sasa hakuna kazi. I want to put this into perspective so that we can understand why Professor Makau Mutua has decided to suspend all operations awaiting directions from the court. Baada ya kutoa uamuzi huu inamaanisha nini? Point number 1, familia zile ambazo zilikuwa zimetarajia fidia wasahau. Watasahau kivipi? Kwa sababu sasa hivi hakuna shughuli ambayo inaendelea. Jopo hili limeweza kufutilia shughuli zote mbali. Kesi ipo mahakamani. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba familia zile ambazo wenzao waliweza kuuawa, wenzao waliweza kujeruhiwa, hakuna fidia ambayo watapata kwa sababu itachukua muda zaidi. Lakini nilipokuwa nasoma gazeti lingine, gazeti la Taifa Leo liliweza kuchapisha na kusema ya kwamba majopo ya kutafuna kamati 10 ndani ya miaka 3.
ila matunda nadra kuonekana. Yaani kile ambacho gazeti hili linajaribu kutuelezea kwa kina ni kwamba kwa miaka 3 ambayo Rais William Ruto amekuwa rais katika taifa la Kenya, majopo zaidi ya 10 yameweza kuundwa, lakini usaidizi ambao unaonekana ni nadra, yaani ni finyu, sio wa kutosha, haswa kwa kutoa usaidizi kwa Wakenya, na majopo yameweza kuundwa zaidi ya 10 kufikia sasa. Wakati gazeti hili linasema ya kwamba majopo ya kutafuna, kumaanisha linadai kwamba majopo yamekuwa yakiundwa kama njia moja, platform ya kumumunya hela mumunyu mumunyu pasipoweka usaidizi kwa Wakenya kipau mbele. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto yeye aliweza kutangaza hadharani huku akisema ya kwamba Wakenya watapata fidia, haswa wale ambao waliweza kuathiriwa kwa njia moja ama nyingine. Tusikize.
I set up today the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Na hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akisisitiza kwamba imefika wakati serikali ya Kenya inastahili kuchukua nafasi ya kipekee ili kuhakikisha kwamba Wakenya walioathirika wameweza kushughulikiwa. Nao pia tusikize what ODM party leader Raila Odinga had said before.
But then there's the issue of people who were injured, some people who died during that time. We should do compensation to families of those who died and those who were injured so that we can have a closure to this chapter of our national history.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, lakini kufikia sasa hatuoni. Sasa hivi tunaona tu giza, kwa sababu jopo hili haliendi kufanya kazi hadi kesi imekamilika. Na sio mara ya kwanza tunashuhudia Rais William Ruto akipingwa katika mahakama. Wiki jana mahakama iliweza kusitisha shughuli ya jopo ambalo liliweza kuteuliwa na Rais William Ruto kuleta mabadiliko ama kukabiliana na ufisadi, kwa sababu rais aliweza kutoa ahadi na kusema ya kwamba kuna ufisadi ambao umeonekana katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti kupitia kamati mbalimbali ambazo zilikuwa zinadaiwa kuitisha hongo ili kuandika ripoti nzuri baada ya kufanya uchunguzi kwa magavana na viongozi mbalimbali hata kwa executive, huku mawaziri wakiwa moja yao. Tukaona mahakama ikisitisha shughuli ya jopo kazi hili ambalo liliweza kuundwa na Rais William Ruto ili kukabiliana na ufisadi. Ikasemekana ya kwamba kuna tume huru ya EACC inastahili kufanya hiyo kazi. What do you think? Kuna uwezekano waathiriwa kupata fidia kutoka kwa serikali? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now.